Mheshimiwa Waziri Mkuu na mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa viongozi wote, mawaziri, wajumbe wa Kamati Kuu mlioko hapa na washiriki wa maonyesho haya, habari za mchana. Itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, alama ya Chama cha Mapinduzi ni jembe na nyundo. Jembe likiwakilisha kilimo kwa upana wake na nyundo ikiwakilisha wafanyakazi, na unaweza ukasema ikiwakilisha viwanda. Napenda kuipongeza serikali chini ya usimamizi na uongozi wako kwa kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika maeneo hayo ya kilimo na viwanda. Ningependa pia kuwakumbusha Watanzania wenzangu, tarehe 14 Oktoba mwaka huu tutaadhimisha miaka 20 baada ya kifo cha Baba wa Taifa. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere aliasisi chama cha TANU na hayati Abeid Amani Karume aliasisi chama cha Afro Shirazi, na vyama hivi viliungana mwaka 77. Tunaposherehekea miaka 20 ya kifo cha Baba wa Taifa, Watanzania tumeanza kuwa na matumaini ya kusimamia misingi ambayo yeye alishiriki kuijenga na wenzake viongozi mashujaa wa taifa hili. Kwa hiyo niwakumbushe, sherehe hizi pia ziwe sehemu ya kutukumbusha wajibu wa kuendelea kukuza kilimo na viwanda, kwa sababu huo ndio msingi wa uchumi na maendeleo ya taifa letu. Kila nikija Simiyu nakuta mambo mapya, na maonyesho ya mwaka huu yamekuwa bora zaidi kuliko ya mwaka jana, kwa sababu mimi nilikuwepo. Nawapongeza wakuu wa mikoa ya Simiyu, Shinyanga na Mara kwa kuendeleza mafanikio haya. Nilipokuwa hapa mwaka jana, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuwa na matatizo na mkoa wa Mara kwa sababu kulikuwa na mushkeli kidogo, sitaki kurudia. Napenda kufuta msimamo wangu wa mwaka jana, hali imekuwa nzuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali ya Chama cha Mapinduzi inapata mafanikio makubwa sana kwa sababu inao viongozi wanaosikiliza kwa makini na kwa unyenyekevu, lakini pia wanafanya uamuzi kwa kujiamini na kwa maslahi ya taifa. Hiyo ndiyo siri ya mafanikio tunayoyapata kwa kipindi cha miaka 4 ya utekelezaji wa ilani yetu. Nichukue fursa hii kumpongeza mkuu wa mkoa wa Simiyu kwa kazi kubwa unayoifanya, na mimi sisiti kusema kwamba wewe ni miongoni mwa wakuu wa mikoa bora katika nchi yetu. Unasikiliza wananchi kwa unyenyekevu, kwa umakini na unafanya uamuzi, na ndio maana una mshikamano mzuri sana baina yako wewe na wasaidizi wako. Sasa nisitoke hapa pia bila kulaumu mmoja wao katika timu walioko serikalini kwa nia njema ile ile tu, ili mwaka kesho naye ajirekebishe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe ndiye msimamizi mkuu wa shughuli za serikali, na wewe na Mheshimiwa Rais mmejitahidi sana kuiunganisha serikali na watendaji wote na kuwataka wafanye kazi kama timu moja na kwa kusimamiana. Ndio maana Mheshimiwa Rais amefanya mikutano Ya makundi mbalimbali, wachimbaji wa madini, wafanyabiashara, na ana mpango wa kukutana na wafugaji. Lakini ameshakaa mkutano na wakuu wa mikoa wote nchi nzima, marasi wote kwa pamoja, wakurugenzi wote, madasi, mpaka kwa makatibu tarafa, maelekezo yakiwa hayo hayo ya kufanya kazi kama timu moja na kusimamiana. Sasa pale Morogoro kuna mkurugenzi mmoja kapewa pesa kununua dawa kwa matumizi maalum, yeye akanunua dawa ya mchwa ya milioni 60. Mkuu wa mkoa yuko pale, hakushughulika naye mpaka Mheshimiwa Rais ndiye amekuja kushughulika naye. Kwa mtaka isingetokea kabla ya Mheshimiwa Rais, yeye angeshashughulika naye. Kwa hiyo mkuu wa mkoa wa Morogoro, upate ujumbe wangu, usisubiri Mheshimiwa Rais akuelekeze namna ya kuwasimamia wakuu wa wilaya na wakurugenzi. Na tatizo kama hilo liko Sengerema. Mkurugenzi anaulizwa bajeti yako na Mheshimiwa Rais, hawezi kusema, anakuwa bubu. Kwa hiyo mkuu wa mkoa wa Mwanza, usisubiri huyo aje kushughulikiwa na Mheshimiwa Rais. Shughulika naye mpaka akariri kiwango cha bajeti kilichoko kwenye wilaya yake. Ninachotaka kusisitiza ndugu zangu, mafanikio tunayoyapata yanatokana na mshikamano wa kiserikali ngazi zote, na ndiyo maana Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu mmefanikiwa sana kusimamia ilani ya chama chetu. Asanteni sana.
Naona hapa.